Msemaji, mmefanikiwa kuzindua jezi za Simba rasmi za msimu 2025 26. Tueleze kile ambacho mlikuwa mmekidhamiria kimefanikiwa kwa asilimia ngapi? Bora ambao ulizungumza kuhusiana na jezi ya Simba umeuona hapa na kipi ambacho
Ya, tunayo furaha kubwa hii leo tumefanikiwa kuzindua jezi za Simba Sports Club. Tulikuwa tuna shauku kubwa ya wewe Ayomo umeweka mic hapa, mpiga picha yako ndo kwanza anaangalia kubadilisha betri na mimi sisimame naendelea na interview. Tunayo furaha kubwa hii leo kufanikiwa kuzindua jezi zetu. Watu wengi walikuwa wakisubiri jezi hizi, watu wengi walikuwa wakisubiri kuona Simba anakujaje msimu huu. Watu wengi walikuwa wanasubiri kumuona J Root anakujaje kwenye jezi zake msimu huu. Shauku ikawa ni kubwa, ndio maana naona hata vita ya watu kutafuta jezi ya Simba ilikuwa ni kubwa kweli kweli. Lakini yote kwa yote leo tumefanikiwa kuizindua jezi na kuitangaza jezi ya Simba Sports Club. Ni furaha kubwa kwa kila mwana Simba kuishuhudia jezi yake. Binafsi ninayo furaha kubwa sana na ninamshukuru Mwenyezi Mungu. Amenijalia kuwa miongoni mwa binadamu ambao wameiona jezi ya Simba msimu huu. Najiona ni mwenye bahati kubwa kweli kweli. Najiona Mwenyezi Mungu amenipendelea pakubwa kunipa pumzi ya kuiona jezi ya Simba mwaka huu. Kusema kweli, kila ambaye ameiona jezi ya Simba ana kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, kwa sababu tumefanikiwa kuona kitu kilichokuwa bora kweli kweli katika maisha yetu. Tangu na Simba tumeanza kuvaa jezi miaka ya 1930 huko, hatujawahi kuvaa jezi ya kiwango cha namna hii. Hatujawahi kuvaa jezi. Kwanza jezi hii ukiitazama quality yake, kwa maana ubora wake ni wa kiwango cha hali ya juu sana. Lakini mtazama material yaliyotengenezewa jezi hiyo ni ya kiwango cha fantastiki. Lakini kama haitoshi, ukiangalia michoro, pattern ya ile jezi ni ya kiwango cha standard ya dunia. Yote kwa yote, sisi kama wanasimba tuna kila sababu ya kumpongeza Joseph Regasira, mkurugenzi wa Jayrutty, kwa kutuletea jezi iliyokuwa bora kweli kweli.
Kwa
Semaji, tumeiona balcony kwenye jezi, unaweza kusema imepiga hatua kwa namna gani? Maana tunafahamu kwa Afrika Al Ahly peke yake ndio timu ambayo wana jezi kama hii.
Ya balcony ambayo imewekwa ni kwa ajili ya ku rectify kama ile jezi ni original. Inakaa upande wa kulia mwa jezi yako. Ukishachukua jezi yako mwana Simba, yani usikubali umenunua jezi ukaivaa moja kwa moja au ukaondoka nayo moja kwa moja. Ukishachukua jezi yako, fungua pap, nenda chini kwenye pindo la kushoto au kulia, angalia kama utakuta kuna vidude viwili, kimoja cha kawaida kuonesha bidhaa ilikotoka, cha pili ni kidude ambacho mbele yake kimeandikwa Diadora, nyuma yake kuna barcode ama QR code. Ingiza kwenye simu yako pale kwa kutumia kamera yako ya simu, itakupeleka moja kwa moja kwenye website ya Diadora. Ikikupeleka huko, maana yake hiyo bidhaa ni original na ni halali kwako mwana Simba. Mwana Simba, epuka kuvaa vitu feki. Mtu mwana Simba mwenye hadhi kubwa, mwenye heshima ya kubwa, unavaaje jezi feki mwana Simba? Nenda kavae jezi original ya mnyama kutoka Diadora.
shauku ya wanasimba wengi ilikuwa kusubiri jezi kwa ukubwa wake, na wameisubiri kwa hamu kubwa sana toka inaanza kutangazwa mpaka imetolewa leo. Pengine shauku kubwa hii imetengenezwa na nini sasa? Ni uwepo wa mdhamini mpya au na namna ambavyo Simba imejiweka?
Mzabuni mpya, watu wanataka kumuona anakujaje mwaka huu. Umeona bana, hilo lilikuwa ni bana hatari.
Unamchungulia, yupo?
Hamna.
au kuna kingine umekiona?
Yupo sawa, anawaka.
Kapita mwanamke mzuri hapa sasa ni
Wewe tena
kumbe ni mke wangu. Akiana.
semaje?
Umeona nimeshtuka. Nani yule?
Aliyekuwa mke wako
Umeona sasa angalia vizuri kumbe wife.
Ya, kumbe ni yule yule.
Yule yule bana.
chagua
Chombo.
Haki ya Mungu, leo ni hatari.
leo kawaka
Nilikuwa najiandaa kuita bwana, kumbe wife bwana.
kumbuka.
Vibaya mno. Umeona bwana eh? Shauku ya kwanza ni mzabuni mpya. Watu wanataka kumwona huyu naye anakujaje? Wanasema kipya kinyeme. Na nyie mnajua PENZI JIPYA linavyokuaga Kwaga lina muwasho muwasho. Kwa hiyo watu wanataka kumuona anakujaje Jerut, lakini mdhamini mkuu mpya anakaaje kwenye jezi zetu. Kwa hiyo haya yote yalikuwa yanatengeneza shauku, lakini kama haitoshi, jezi kutoka Diadora inafananaje? Haya yote yakawa yanaongeza hamu kwa wanasimba kutaka kuiona jezi, na ndio maana jezi yetu imefuatiliwa, imetafutwa, imechimbuliwa, watu wameanza kuijadili jezi yetu kabla haijazinduliwa, namna gani ilivyokuwa inawashawasha watu. Yote kwa yote tumezindua jezi na kila mwana Simba ameona jezi yetu inafananaje. Nilisema siku zile kwenye mkutano, nikasema ile jezi iliyozinduliwa sijui kama ni jezi yetu.
Ile iliyosambazwa.
Ile iliyovuja ile. Lakini kama ni jezi yetu ile, tutakuwa tumepata jezi bora sana, kwa sababu pamoja na kwamba imetumika kamera ya Mavala kupiga picha ile jezi.
Yeah, Phoenix.
Lakini bado jezi imeonekana kuwa bora na nzuri. Maana yake hii jezi tukiiona kwenye uhalisia wake itakuwa jezi ni ya kiwango na leo kila mtu ameiona jezi yetu. Picha sio kama zimeeditiwa, picha zenyewe, lakini hata mtu mwenyewe akivaa unaona kabisa hii jezi ni ya daraja la juu kweli kweli.
Semaji pale kwenye nembo ya Simba pale kushoto, sijui mdhamini ameeleza, mzabuni ameeleza kwamba haipo ile ya kushonea tena
Ya, natamani ningekuwa nazo hapa nikawaonesha kwa demonstration, lakini bahati mbaya si nani anayo?
Bwana,
Mlete.
njoo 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 njoo.
Ah.
pale pembeni pale.
Njoo bwana.
Enjoy. Ah.
Bwana Ahmed uko vizuri eh?
Tajiri vunja bei.
Yuko na mzabuni wa
Njoo pita, mpisha pita.
Njoo nikusalimie bwana. Bwana tajiri vunja bei yule.
Apite tajiri.
Njoo bwana usalimie watu bwana. Ah, vunja bei tajiri yule.
Amzungumzie mzabuni mwenzie.
Vunja bei.
Biashara kijiji. Mpisheni basi
Apite hapo.
Vunja
apite.
Apite hapo.
na.
Njoo wewe ni tajiri.
So wewe sogea kwanza.
Subiri kwanza, subiri tutakuita.
Sogea kwanza apite kuja bei.
Yeah. Maduka yote ya Vunja Bei nchi nzima, Dar es Salaam, Iringa, Mbeya, Mwanza, Arusha, maduka yote ya Vunja Bei jezi za Simba zinapatikana kwa bei ya jumla na rejareja.
We. Ndio.
Jumla ni 32,000, rejareja ni shilingi 45,000. Na sio hadithi ya kesho, ni hadithi ya hivi sasa. Tumesimama hapa, watu wako Sinza, wapo Kinondoni, wananunua jezi ya Simba Vunja Bei. Tajiri, mambo vipi?
Nashukuru.
Uko sawa?
Unaokota.
Toe neno
Naokota eh?
Utaokota leo leo.
Ah, basi. Na kiwango changu kisifanane na cha Mwijaku.
Hapana.
Kweli. Mimi nimekuzidi. Hebu waambie kuhusu jezi Vunja Bei.
uonaje pia
Najua duka lako uliweka jezi haujauza. Sasa hivi umeweka jezi duka limejaa. Umeona utofauti? Nakwambia chagua biashara unielewi.
Kusema kweli mauzo sasa hizi yamekuwa ni makubwa sana. Watu wengi wamejaa madukani. Nadhani unaona tumepost kwenye peji zetu. Na sisi tunaenda kufanya control huko. Lakini maduka ya Dar es Salaam leo tutafunga saa 6 mpaka saa 7 na mikoani saa 2 asubuhi.
Usifunge mpaka watu waishe.
Watakufa watu.
Una akili sana.
Watu ni wengi.
Acha tuuze. Acha tuuze mpaka watu waishe.
Tutapata mada kesi.
Basi sawa.
Simba ni sehemu ya upendo.
Ni kweli, ni kweli.
Kabisa. Kwa kesho asubuhi walio mikoani wote jezi zitakuwa zimefika kwa sababu jezi zimeondoka kwa ndege muda huu. Yep.
Ndio raha tajiri sasa. Sio nasubiri
Safi kabisa.
jezi ya Hilali.
mpaka IT ndo usafirishe nani, usafirishe mzigo au magari ya magazeti.
Jezi ya Ilala.
Amepakiza kwenye ndege mzigo na kwenda Mwanza. Wewe Vunja Bei una hatari bana kaka.
Kabisa moja kwa moja. Nashukuru sana.
Lakini jezi umeionaje?
Jezi kali sana. Kwa sababu mimi ni mtaalamu wa hizo kitu na nimekaa humu na nimeshiriki kwenye mapinduzi ya jezi.
Nakujua.
Moja kati ya jezi kali kwa kutokea kwa mwaka huu 25 26. Hii jezi ni kali sana. Na nimeangalia details. Unajua unapoangalia jezi kikubwa unaangalia, unaweka attention to details.
Yeah.
Jezi details zimenyooka sana kuanzia kitambaa, kile kitambaa ni kitambaa kama cha Adidas. Kitambaa cha hatari kabisa.
Ndio.
Kwa hiyo nadhani kwenye mauzo, unajua jezi inapotengenezwa nzuri, sisi wafanyabiashara wa jezi inatusaidia pia kupata faida kwa sababu jezi inakuwa inauzika haraka.
Yeah.
Jezi inapokuwa ina shida, jezi inakuwa haiuziki. Kwa sasa timu ikiwa inafanya vizuri, jezi ni nzuri, biashara jezi inakuwa kubwa. Kwa hiyo tuendelee tu kupambana na jezi feki kwa sababu watu wanaofanya jezi feki wanafahamika.
Inakwenda.
Hata ukisema mimi nitaje wote 10 bora hapa na wataja, wanawarudisha nyuma vijana wetu.
Ndio.
Wako Kariakoo, wako wengi. Wanawarudisha nyuma mikataba hii.
Si umtaje mmoja.